Mtazamaji wa Sanga Media Tanzania, tuko maeneo ya Kigugu Fresh A, lakini pembeni yangu niko na diwani wa kata ya Pugu Frank Mang'ati ambaye naye pia ni miongoni mwa wadau wa wanapugu ambao wameweza kufika maeneo haya. Diwani, kwanza nikupongeze sana, umeweza kufanya jitihada mbalimbali kuweza kuja na meneja wa soko la Kigugu Fresh B ameweza kufika site na kuja kushuhudia hali halisi ya maji ambayo yanatoka kule kwao na kuleta athari katika wananchi. Labda kwako wewe hii inaleta taswira aina gani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa rehema na neema ambayo ametujalia, lakini nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kutimiza ahadi yangu, kwa sababu ahadi ni deni, na mimi nilifika hapa juzi na niliahidi leo Jumatatu ikifika saa 4 asubuhi nitakuja na meneja wa soko na pamoja na viongozi wa soko, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kutimiza ahadi hiyo. Viongozi wote nimekuja nao na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi wa jambo hilo. Meneja wa soko amefika na tumekubaliana hapa atakwenda kumleta kiongozi wa vyoo ili aje aangalie naye namna gani tunaweza kusapoti. Kazi ambayo sisi tunayo mbele yetu ni kuhakikisha tunakamilisha kivuko hiki, na kama ambavyo unaona pale tunamwaga vifusi ili sasa kivuko hiki kiweze kuimarika, wananchi waweze kupita. Hizi pesa zinazotumika hapa sio fedha za halmashauri, ni fedha zetu mifukoni, tunachanga sisi na marafiki zetu na wapenda maendeleo, tunajitolea kuhakikisha tunaweka vizuri. Fedha za halmashauri zikija, tutatengeneza vitu vingine vizuri. Tunachotaka kata yetu ifunguke, kata yetu iwe inapitika kila kona ya viunga vya kata ya Pugu.
Okay. Na tumefika maeneo haya lakini tumeshuhudia kuna mwenyekiti wa serikali za mtaa maeneo ya Kigugu Fresh A, lakini pia kuna mwenyekiti wa serikali za mtaa Kigugu Fresh B. Kwako wewe ni namna gani unaweza kushirikiana nao kuweza kwenda kutatua changamoto za wananchi?
Kwanza mimi ni washukuru wenye viti wa serikali ya mtaa mitaa yote mitano ya kata hii ya Pugu. Nimekuwa nikishirikiana nao katika kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye kata yetu ya Pugu. Ni watu ambao wako tayari kufanya kazi za wananchi na kwa hakika ni wasaidizi wazuri kwangu mimi.
Kwamba natuhakikishia kwamba huwa wanakupa ushirikiano wa kutosha na wewe pia inakuwa vizuri zaidi kwenda kutimiza majukumu yako.
Mimi nirudie tena kusema wenye viti wa serikali ya mtaa ni wasaidizi wazuri kwangu, tunashirikiana vizuri kuhakikisha tunapeleka mbele gurudumu letu, kuhakikisha kata yetu inakaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi nawashukuru viongozi wa chama, sababu kazi hii tunaifanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinachounda serikali. Kwa hiyo hata juzi nilikuja na mbunge hapa, mbunge ni wa ACT lakini anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu yeye chama chake hakijaunda serikali. Chama ambacho kimeunda serikali ni Chama cha Mapinduzi ambacho mimi diwani natoka kwenye chama hicho, wako wenye vitu wa mitaa wanatoka kwenye chama hicho, na ndio maana unaona toka juzi nimekuja hapa niko na mwenezi wa chama, wapo viongozi wa chama ngazi ya matawi, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha utekelezaji wa ilani unakamilika.
Nataka tumalize na hii sasa. Kwako wewe inaita taswira gani kuona kwamba wananchi ndio walianzisha jitihada hizi za awali kabisa kutengeneza kivuko hiki na nyie kama viongozi wao mkaongeza nguvu zenu juu?
Wananchi, taswira ambayo wanaileta wananchi ni upendo kwa jamii yao, ni upendo kwa taifa lao. Sisi kinachotuunganisha ni Utanzania wetu. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania lazima nchi yetu tutaijenga Watanzania wenyewe. Na sisi wananchi ndio sehemu ya serikali. Kwa hiyo kujitolea, hatujafanya makosa, tumejitolea kwa sababu sisi ni wananchi wa Tanzania na wananchi ambao tunaishi kwenye maeneo haya hapa tulipo. Kwa hiyo kujitolea ni wajibu wetu kuhakikisha watoto wetu, vizazi vyetu tunaweka alama ambayo haitakuja kufutika mbele za macho ya watu na kwenye mioyo ya watu.
Frank Mang'ati, diwani kata Pugu, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Sanga Media Tanzania au Sanga Media TZ, tulifika maeneo ya Kigugu Fresh lakini dhumuni ni kuja kukagua miradi mbalimbali ambayo inafanyika katika maeneo haya. Lakini kwa wewe mtazamaji wetu, unatakiwa kufanya ni kwenda kusubscribe channel yetu ili sasa uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata matukio yetu mbalimbali. Shukrani sana kwa muda wako. Bye bye.